Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger. Kama club, kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza club kufanya hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Kwa nazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni club na ni waungwana, umefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam. Tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla, inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe. Ndio tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndio hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Kwa hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao wanajua muda ambao watawasili MC Alger. Kwa hilo pia halituhusu. Linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, mbungi ikapigwe Benjamin Mkapa. Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Kuliendea hili, nianze kwa kuwapa pongezi sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tiketi nyingi zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika, kabla pia club haijafanya official communication ya kutaja hela za viingilio watu kulipa kwenye majukwaa. Yaani ilitokea tu baada ya mechi ya Al Hilal pale Mauritania, tukapata ushindi wa goli 1-0, na tayari wenzetu wa Ncard walikuwa wameshaweka mechi hii kwenye system. Ikatokea tu wanayanga wakaanza kuzishambulia tiketi. Mtu alikuwa anaingia tu kwenye system, kwenye simu yake anakuta VIP A ni shilingi 30,000, analipia. Anaingia anakuta VIP B ni shilingi 20,000, analipia. Hili jambo halijawahi kutokea, limetokea kwenye mchezo huu. Kabla club hatujatangaza officially, lakini wenzetu wa Ncard wameshaweka kwenye system, wanayanga walishanunua tiketi.
Nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Mmeonyesha kwa vitendo kwa kiasi gani tunaitaka mechi ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na hiyo ndio inanipa kiburi cha kukaa hapa na kuwatangazia kuwa tiketi za VIPA tayari zimeshamalizika siku ya jana. Na kama kuna Mtanzania ambaye ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans anatamani na huwa anapenda kukaa jukwaa la VIPB, tafadhali sana, tafadhali sana hakikisha leo unanunua tiketi yako, kwa sababu VIPB pia na zenyewe zinakimbia kuelekea mwishoni. Hamasa ya wanayanga ni kubwa sana kwenye uhitaji wa hii mechi. Kwa hiyo kwa yule ambaye huwa anazoea kukaa VIPB, tuko live hapa kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Tafadhali mwanachama mwenzangu, habari hii kufikie leo, isipite huo umeshanunua tiketi za VIPB. Nilikuwa naongea hapa na mhasibu, ananiambia tiketi zimebakia kama 900 hivi za jukwaa la VIPB. Maana yako mwamko ulivyo, kama utachelewa huenda pia tiketi hizi zikawa zimeshamalizika. Tiketi nyingine ambazo tuko nazo ni VIPC ambazo ni shilingi 10,000. Tiketi za mwisho ambazo tumeunganisha mzunguko na machungwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, pamoja na pongezi ambayo nimewapa, lakini kilele cha hili jambo ni kupata full house Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Kama kuna ujumbe tutautuma vizuri kwa wachezaji wetu ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kama kuna ujumbe tutaiambia Afrika vizuri tuelewe ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Yaani hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hii inayoitwa Yanga. Mara ya mwisho nimekaa kwenye kiti hiki nazungumza kuelekea mechi ya TP Mazembe, niliwaambia ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu ametupa bahati na anatupenda kutupa nafasi ya pili ya kugombea kwenda robo fainali. Leo hii tunazungumza mechi ya mwisho ya makundi, Yanga ikishinda tu hiyo mechi kwa magoli yoyote, tumekwenda robo fainali. Lakini miezi iliyopita nyuma hapo tulikuwa tunazungumza hatuna pointi hata moja baada ya michezo miwili ya kwanza. Tukapata pointi moja kwenye mchezo wa tatu wa makundi. Ndugu zangu, si jambo jepesi na tusilichukulie poa hii bahati na baraka Mwenyezi Mungu ametupatia kwa klabu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tukazishambulie tiketi kwa wingi. Vituo tumeshavitangaza hapa makao makuu. Huyu anauza tiketi saa 12 asubuhi yuko hapa na anaondoka usiku mwingi hapa. Vituo tumeshavitangaza kila sehemu, tiketi zipo na tumepita kuhakiki kweli tiketi zinauzwa, kweli zipo. Lakini zuri zaidi, tiketi inapatikana hata kwenye simu yako hapo hapo ulipo. Kitu cha muhimu tu ni utembee na kadi yako ya N-card, au kama sasa hivi unataka kununua hapo, piga simu nyumbani waambiwe wakutumie namba yako ya N-card, kwa sababu hauwezi kununua tiketi kwenye simu kama hauna namba ya kadi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana wanayanga, tununue tiketi kwa wingi, tukaifanye Benjamin Mkapa ipendeze kwa rangi za kijani na manjano. Ni mechi yetu, ni jukumu letu na tuna kila sababu ya kuitekeleza. Ndugu yangu, mbona umenunua viti wewe? Unapeleka viti? Usije ukavunja viti bana ndugu yangu.
Tikiti 100,000.
Tutakufungia. Usivunje viti hivyo. Tapiga bani mwandishi uji tena hapo. Kila kiti kina bei hapo.